لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tukiwa tunaendelea na darsa za manhajia, manhaj ahli sunnati wal jamaa, na somo tulioanza nalo ni njia ya kuamiliana na bid'a na ahlul bid'a, kadhalika khatari ya bid'a ala almujtama au ala almubtadi. Na tumeonyesha kwenye jilsa ya mwisho ya kwamba hakuna bid'atu hasana. Kadhalika tukaonesha katika hatari ya bid'a ya kwamba bid'a ni yenye kuvunja dini, albid'atu tahdimu ad-din. Bid'a huwa ni yenye kuvunja dini. Inaanza bid'a ndogo pole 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 mpaka ikawa ni yenye kumtoa yule mtu kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hatari za bid'a, albid'a tad'u ila sayf. Bid'a huwa ni zenye kulingania na huvutia watu kwenda kwenye upanga. Yani kuna bid'a ambazo huwa za halalisha damu ya yule ambaye ni mubtadi. Na lengo na madhumuni ya unwani hii ni kuonesha bid'a ya makhawarij, bid'a ya makhawarij ambao makhawarij wao wanahalalisha dima almuslimin, wahalalisha damu za Waislamu wakati panapokuwa au yule mtu amekosea kwenye masail kadhaa, huwa tayari kumkufurisha na kuhalalisha kichwa chake. Na makhawarij ni fia ambayo ilidhihiri kuanzia wakati wa Uthman ibn Affan, thumma ikapanuka bid'a ya kharijia fi ahad Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na khawarij katika akida yao na manhaji yao ni kwamba wanakufurisha almurtakibu alkabira, yule ambaye ni mwenye kufanya maasi au madhambi makubwa, bal yukhallidunahu fi nari jahannam, wanaamini na kuitakidi ya kwamba huyu mtu ataingia kwenye moto wa jahannam, bimaana sharibul khamri, mlevi au mwenye kuua au zani, kwa wao wanaona ya kwamba ni kafir, na ikiwa ni kafir ni halali damu yake kumwagwa, nasallallahu alaihi wasallam. Ama ukitazama aqida sahihi, aqida ahli sunna wal jamaa, annahum la yukaffiruna ahadan min ahli alqibla, hawawi ni wenye kumkufurisha mtu yoyote Muislamu kwa mujarrad ya makosa aliyoyafanya, ila ikiwa kosa kama lile ni kosa ambalo la kufru, hukufurishwa kwa dhawabit, laisa bimujarrad hawa, kwa dhawabit zake. Ikiwa zile dhawabit zimekamilika kwa yule mtu, hapo ndo huwa yule mtu ni kafir. Na kadhalika mwanzo huwa takfiri yao ya ahli sunna wal jamaa ni takfiri ya am, yani mfano mutlaq laysa muqayyad.
Akitenda mtu kosa useme ya kwamba mwenye kufanya kosa kadhaa, hilo kosa hilo ni kufru au mtu anakuwa ni kafir. Lakini la yukaffiruna a'yan, hawezi akakufurisha mtu moja kwa moja mpaka ziwe dhawabit kama zile zimelingana na yule mtu. Mathalan, awe ile mtu anajua ya kwamba kile kitendo alichokifanya ni kitendo cha kufru na yeye amekifanya mustahillan, kwa kuhalalisha lile jambo. Ama mujarrad ya kwamba mtu amefanya kosa fulani au dhambi fulani, hawawezi wala hawamuiti yule mtu ya kwamba yeye ni kafir. Hili ni kinyume na fia ya kharijia au makhawarij. Na bid'a ya khawarij, ahlul ilmi wanasema ni bid'a ambayo kwamba bid'a ya kufru. Lidhalika utakuta hata ahlul ilmi akiwemo Sheikh Saleh Al-Fauzan na wengine wanasema haifai kusali nyuma ya mtu khariji, haifai kusali nyuma ya mtu ambaye ana fikra za kikhawarij, kuonesha uovu wa ile bid'a walionao ndani yake. Na leo hii wingi wao hujulikana ya kwamba bendera yao kubwa na dini yao kubwa wanaoibeba bismil jihad, ubeba kwamba dini yote ni jihadi fi sabilillah, wahalalisha dimaa ya viongozi wa Kiislamu, wahalalisha ulama damu zao kumwagwa, bal yusammunahum biasami, wakiwaita kwa majina ambayo kwamba hayafai, wakiwemo wakiwaita maulama ni ulama usalatin, maulama wa wafalme, au maulama wa hedhi na nifasi, au ni maulama ambao kwamba ni murjia, kama wanavyoita ni kwamba wao ni murjia kwa sababu wanakataza na kuzuia yale ambayo kwamba wanaosimama kuyafanya juu ya kuhalalisha dimai almuslimin. Kwa hivyo bid'a ya kharijia ni bid'a ambayo kwamba yastahillu sahibuhu bisayf, ni halal yule mtu awe ni mwenye kukatwa kichwa chake, na wao wenye kuzua bid'a hii wanahalalisha dimaa almuslimin. Wasema Abi Qilaba kwenye riwaya iliyopokewa na Imamu Darimi asema mabtadaa rajulun bid'atan illa istahalla as-sayf, hazui mwenye kuzua bid'a yoyote isipokuwa huwa anahalalisha upanga. Yani kila mwenye kuleta bid'a basi huwa tayari yeye anahalalisha as-sayf, bimaana anahalalisha iraqati dimai almuslimin. Na hili ndilo tukalionyesha kwamba hili lililokusudiwa bid'a hii ni bid'a ya makhawarij. Kadhalika sema Salam bin Abi Muti', kana Ayuba yusammi ahlu al-ahwa, Ayub alikuwa anawaita watu wa bid'a, watu wa ahwa, kulluhum khawarij, wote akiwaita ni makhawarij. Bimaana ukitazama kwamba Shia pia ni khawarij, iwe ni Shia Zaidia, Shia Ithna Asharia, Shia Jaafaria, Houthiyun, kulluhum wana sifa za nini? Za makhawarij. Vile vile ahlul bid'a, Sufia, watu wa tariqa pia wana sifa za kikhawarij. Na kadhalika zile ahzab, makundi ambayo kwamba yajinasibisha na makundi ya ahli sunna, iwe ni jamaat Ikhwan almuslimin au ahli tabligh au ghairihim, utawakuta pia wanabeba sifa za kikhariji. Mfano ukiangalia katika jamaa ya Ikhwan almuslimin wanaojiita Brotherhood, wao wanahalalisha kutoka chini ya taa ya nani? Taa ya kiongozi anapokuwa amefanya makosa, bimujarrad ya kwamba yeye amefanya kosa au ahukumu na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tayari kiongozi yule amekuwa ni kafir na kiongozi yule hafai kutuiwa wala kufuatwa. Ambapo manhaji hii na ufahamu huu ni ufahamu wa kikhawarij sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika Salam au Salam bin Abi Muti' asema kana Ayub, alikuwa Ayub ibn Abi Ayyub as-Sakhtiyani ambaye ni katika kibari tabi'in, yusami ahli al-ahwa, akiwaita watu wa bid'i kulluhum khawarij, ya kwamba wote ni makhawarij. ويقول كذلك سيما إن الخوارج اختلفوا في الاسم واجتمعوا على السيف. خوارج wote wamekhtalifiana kwenye majina. Utakuta katika makhawarij kuna ibadhia, na katika makhawarij kuna ambao utajiita salafia jihadia, naam, katika khawarij kuna ikhwani almuslimin, katika khawarij kina fulani na fulani.
Lakini wote ikhtalafu fil ismi, wametofautiana kwenye nini? Kwenye majina. Wajtamau ala sayf, lakini wamekusanyika kwenye hukumu ya upanga. Wote kila mmoja yad'u ila fitna, analingania kwenda kwenye fitna, analingania kwenda kwenye fitna, na ni kuhalalisha iraqati dimai almuslimin, kuhalalisha damu za Waislamu kumwangu, na yaliyotendeka Misri, yenye kutendeka sijui wapi, yote haya ni kwa sababu ya yale matunda na thamara za afkar za kikhawarij. Na bid'a ahbabi, hata ikawa ni bid'a ndogo, katika hatari za bid'a, hata ikawa bid'a ni ndogo, huwa yageuka kuwa kubwa. Sigharu albid'i taudu kibara. Usidharau ukaona ya kwamba hii ni bid'a ndogo. Hakuna bid'a ndogo, kwa sababu kila unapoianza ikawa ni ndogo kwa mujarrad kuitazama, yageuka bid'a kama ile inakwenda bid'a nini? Bid'a kubwa. Kwa hivyo mtu asiwe ni mtu mutasahil katika masala ya bid'a. Ukishaambiwa hili jambo ni bid'a, hata ikiwa ni jepesi ni dogo, uwe tayari kujiepusha nalo na kuepukana nalo, kwa sababu bid'a taudu kibara, sighari albid'i taudu kibara. Ilipokewa na Umar ibn Yahya qala sami'tu abi yuhaddithu an abihi, nilisikia babangu akiongea akiwamzungumzia riwaya kutoka babake. Qal kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud, asema tulikuwa tukikaa kwenye mlango wa Abdullah ibn Mas'ud kabla salati al-ghadat, kabla ya sala ya alfajiri. Yani watu wakiinuka mapema wakaa kwenye mlango wa Abdullah ibn Mas'ud wakimsubiri atoke nyumbani waende wote pamoja msikitini. Fa idha kharaja mashaina ma'ah, anapotoka huwa tunatoka pamoja naye ila almasjidi, tukaandamana kwenda msikitini. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari, akatujia Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, faqal akharaja ilaykum Abu Abdurrahman ba'd, je Abu Abdurrahman yani Abdullah ibn Mas'ud ashatokea, yani ashatoka kwake nyumbani? Qulna la, tukasema bado hajatokezea. Fajalasa ma'na hatta kharaj, tukakaa pamoja naye mpaka akawa ni mwenye kutoka kwake nyumbani. Falamma kharaja qumna ilayhi jamia, alipotoka kwake nyumbani tukamsimamia sote tukamwendea na tukaondoka kuelekea msikitini. Faqala lahu Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman. Na Aba Abdurrahman hii ni kunya. Kunya kwenye lugha ya Kiarabu ni mtu mwenye au jina ambalo linakuja kwa maana babake fulani au mamake fulani, inaitwa kunya. Wazi. Na mtu anaweza akaitwa kunya bila kuwa na mtoto. Mtu anaweza kuwa na kunya bila kuwa na mtoto. Mfano Aisha radhiallahu ta'ala anha, kunya yake akiitwa nani? Ummu Abdullah. Ummu Abdullah, na hakuwa na mtoto radhiallahu ta'ala anha. Wala sivyo watu wanavyosema ya kwamba alizaa mtoto amekufa au alishika mimba ika sakata. La, Aisha radhiallahu ta'ala anha hakujaliwa kuwa na mtoto, lakini alikuwa na kunya akiitwa Ummu Abdullah. Kwa hivyo mtu anaweza kuitwa kunya bila kuwa na mtoto. Asema ya Aba Abdurrahman, inni raaitu fil masjidi anifan amran ankartuh, mimi niliona msikitini muda mchache uliopita jambo ambalo kwamba mimi limenichukiza, kwangu nimeliona ni munkar, ankartuhu walam ara walhamdulillah illa khaira, yani moyo wangu umechukia lile jambo, lakini sikuona ila ni khairi, yani naona wao, mimi jambo limeniudhi, lakini naona kwa wao ni yani ni khairi, yani wao wanaona ni njia ambayo kwamba ni sawa wanaofanya. Yani wewe ukaleta jambo kwenye dini kwako ukaliona ni zuri walifanya, lakini asli ni munkar. Naam, lakini mtu anapokuuliza wasema mimi sikutarajia ila nini, ila ajri inda Allah subhanahu wa ta'ala, yani mimi ninafanya hivi kwa sababu ya kutaka fadhila, lakini ile jambo ukiangalia asli yake ni halifai, yani kwa sababu ni bid'a, na bid'a hakuna bid'a hasana kama tulivyozungumzia. Kadhalika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala Yachukuliwa kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo ma khalafa alkitabi wa sunna, yenye kukhalifu Qur'an na yenye kukhalifu Sunna, huwa tuko tayari kuliacha, hata ikiwa ndani yake kuna nini, kuna uzuri dhahir, kuna uzuri kadhaa, lakini kwa kuwa limekhalif Qur'ani, limekhalif Sunna, la shaka tunaliacha, kwa sababu kam min muridin lilkhairi la yudrikuhu, kam min muridin lilkhairi la yudrikuhu. Ni wangapi ambao huwa wataka khairi lakini hawezi kuifikia khairi kama ile. Mathalan, wewe siku ya Eid al-Hajj al-Adha uende ukamshike farasi, naam, au uchukue punda mathalan, wataka kufanya nini? Kumchinja ni udhiya. Asli ya unapofanya kitendo kama kile wataka nini? Una punda wengi, sio wataka ajri? Naam, wataka ajri. Lakini kwa wale ambao kwamba wenye kufahamu sharia watasema hii ni munkar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha tuchinje bahimatu al-an'am, na bahimatu al-an'am punda hayo katika bahimatu al-an'am. Kwa hivyo hata ukachinja punda 100 taqarruban ila Allah, wajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ajri wala, na hilo jambo litakuwa ni muhdatha, itakuwa ni bid'a. Kwa hivyo sema nimeona kitu ambacho ankartuhu walam ara walhamdulillah illa khaira. Faqala ma huwa? Abdullah ibn Mas'ud akamuuliza kitu gani umeona? Faqal, amwambia in ishta fasatarahu, ikiwa utaishi, yani utaendelea kuishi, basi utafanya nini? Utaliona. Haina haja mimi nikwambie, utakapoishi utaliona. Qal raaitu fil masjid, asema niliona kwenye msikiti, yani ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, qauman hilaqan julusa, watu wamekaa halaka. Halaka, watu wamekaa round, yani ndio inaitwa halaka. Qauman hilaqan, nimeona watu wamekaa halaqat halaqat, yantadiruna as-salat, wasubiri nini? Wanasubiri sala. Fi kulli halqatin rajul, kwa kila halaka kuna mtu. Wa fi aidihim hasa, mikononi mwake ana nini? Ana mawe, ana vijiwe. Naam, fayaqul, anawaambia wale waliokaa, kabiru mia, kabiru mia, yani semeni Allahu akbar mara 100, mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala mara 100. Kila mmoja seme Allahu akbar, Allahu akbar mara 100. Na huyu ana kijiwe, munapomaliza idadi anafanya nini? Anaweka kando. Thumma fayukabbiruna 100. Thumma wakimaliza ile takbira anasema halilu 100, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna 100. Wakimaliza tahlil na wanasema sabihu 100, semeni subhanallah mara ngapi? Mara 100. Yani huyu amekaa anawagaidi, anawaongoza katika mambo yao. Semeni subhanallah mara 100, semeni la ilaha illallah mara 100, semeni Allahu akbar mara 100. Abdullah ibn Mas'ud akashangaa, akamuuliza Abi Sa'id, famadha qulta lahum, wewe ulipoona wafanya mambo hayo umewaambia kitu gani? Umewaambia nini? Qal ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yak, sikuwaambia chochote kwa kusubiri nini? Rai yako. Yani sikuweza kuambia jambo mpaka wewe ulione au ulisikie kisha utoe rai yako, au intidhara amrik, au kusubiri amri yako, toa amri. Angalia, hivi ni kuonesha namna sahaba walivyokuwa wakihtarimiana fima bainahum. Abi Sa'id ni sahabi, na si kwamba Abi Sa'id hakujua kwamba ni bid'a, lakini asubiri nani? Asubiri Abdullah ibn Mas'ud, kwa sababu alikuwa yeye ni sahaba, tena ni katika akabiru as-sahaba, na Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingi amemsifu Abdullah ibn Mas'ud. Lidhalika anasema alayhi salatu wasalam, istaqra'u al-Qur'ana min arba', jifundisheni Qur'ani kwa watu wangapi? Watu wanne. Mtu wa kwanza aliyemtaja Abdullah ibn Mas'ud, wa pili Ubay ibn Ka'ab, wa tatu naam ni man Abi Maula Abi Hudhafa, ma ismuhu Usama au yani, almuhimu alikuwa yeye amemilikiwa kwanza na Abi Hudhafa. Salim Maula Abi Hudhafa na Abi Qilaba. Yani someni Qur'ani, chukueni Qur'ani na hawa watu wanne, Abdullah ibn Mas'ud na Salim Maula Abi Hudhafa na Ubay ibn Ka'ab na Abi Qilaba.
Kadhalika Mtume alayhi salatu wasallam asema man arada an yaqra alqur'ana faddan kama unzila falyaqra'hu ala qira'ati ibn ummi abd. Yani yote ambaye kwamba ataka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshuka, aisome vizuri, aisome kwa qiraa ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo Abi Sa'id al-Khudri kwa ile heshima aliyempa nani? Aliyempa Abdullah ibn Mas'ud, asema sikuweza kuambia lolote mpaka nisikie rai yako, ihtiraman lahu, kumheshimu radhiallahu ta'ala anhuma. Sikiza jibu aliyoambia, qala afala amartahum an ya'uddu sayiatihim, je, kwa nini hukuamrisha wawe badala ya kusema kabiru mia wasabbihu mia, hisabuni madhambi yenu? Yani kila mmoja akae aanze kuhesabu nini dhambi zake. Mimi nafanya kadhaa siku kadhaa, siku kadhaa nafanya kadhaa, badala ya nyinyi kuleta mambo yenu, kila mmoja audu sayiatihim, watu wahesabu dhambi zao. Wadhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim, na ukawapa guarantee ya kwamba mazuri watakaoyafanya hayatokuwa ni yenye kupotea. Yani ungeliwaambia ya kwamba wahisabu madhambi yao na ukawapa guarantee ya kwamba mema mazuri yenu mtakayoyafanya hayatopotea wala hamtodhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma madha wa madhaina ma'a. Abdullah ibn Mas'ud na Abi Sa'id na wale waliokuwa pamoja wakaendelea na safari, bimaana wakaelekea msikitini. Hatta ata hilqatan min tilka alhilaq, mpaka wakafika kwenye msikiti wakakuta kikao, katika vikao kama vile ambavyo kazi yao ndo hufanya bid'a kama zile. Fawaqafa alaihim, akawasimamia. Faqala, akawaambia, ma hadha alladhi arakum tasna'un, mambo gani nyinyi ambayo nyinyi mwafanya? Mambo gani ambayo nyinyi mkaa mwayafanya? Qalu ya aba Abdullah, ewe aba Abdullah, hasa na'uddu bihi at-takbiri wat-tahlili wat-tasbih, ni vijiwe tu, tushika vijiwe hivi tufanya nini? Tumsabih, tuhesabu tasbih na kumhimidi Allah na tahlil na takbir, basi tu, hakuna kitu kingine. Mawe tu tuhesabu 1 2 3, kishamaliza خلاص tuendelee nyingine. Qala fa'uddu sayiatikum, akamwambia acheni masala ya kutumia vijiwe na kuhesabu Allah subhanahu wa ta'ala na kutakbir na tasbih, hisabuni dhambi zenu. Fa ana dhaminun an la yadhi'a min hasanatikum shay. Kwa nini? Kwa sababu mimi nachukua guarantee ya kwamba mazuri yenu hayatopotea. Inni dhamin, mimi nachukua guarantee na dhamana ya kwamba hasanati zenu hazitopotea hata moja. Waihakum, muna nini nyinyi? Ya ummata Muhammad, ma asra'a halakatikum, mbona mumeangamia haraka? Uharaka ulioje kwenu nyinyi kupotea. Ma asra halakatikum haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, kwa sababu wale ambao waliokuwa wakifanya mambo yale hakuna kati yao nini sahaba hata mmoja, wale matabi'in. Naam, mbona nyinyi wa haraka kupotea? Haulai sahabatu nabiyikum, hawa masahaba wa mtume hawa hapa wamejaa, mutawafirun, wako wingi. Wa hadhihi thiyabuhu lam tubal, na hizi ni nguo za mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo zake zile pale mpaka leo hazijafanya nini? Hazijaoza, yani hazijakaa muda mwingi mpaka zikawa ni zenye kuharibika zikaoza. Lam tubal wa aniyatuhu lam tukassar, na vyombo ambavyo alivyokuwa mtume akitumia bado havijafanya nini? Havijavunjika. Vyombo vikikaa sana miaka mingi wenyewe hukatika, huvunjika. Wale walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innakum la ala millatun hiya ahda min millati Muhammad, yani haya mnayoyafanya basi nyinyi mko kwenye mila ambayo kwamba ni mila bora kuliko mila nani? Ya mtume. Yani haya mnayoyafanya ikiwa mnaona ni mazuri, basi nyinyi mko kwenye mila ambayo ni bora kuliko mila ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yuko Muislamu ambaye atasema ya kwamba mimi manhaji yangu na i'tiqadi yangu na mila yangu ni bora kuliko mila ya mtume? Hakuna kitu kama hicho. Wala. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mtaendelea mambo haya, museme hivyo ya kwamba nyinyi mko kwenye mila ambayo ahda min millati Muhammad au muftatihu babi dhalala. Ikiwa si hivyo, basi nyinyi mwafungua mlango wa nini? Mlango wa upotofu. Mwafungua bab Ya dalala, mlango ambao kwamba ni mlango wa upotevu. Qalu, wakamwambia wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair. Angalia sighar albid'a na ahli albid'a vile azalian qadiman hata sasa hivi, kila mwenye kuleta bid'a kwamba bana mimi kuna ubaya gani, mimi sikutarajia ila ni khairi bana, wazi ma aradna illa khair, hatukutaka illa khairi. Akawajibu kuambia wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba, ni wangapi ambao wenye utaka khairi wala hawaipati khairi kama hiyo. Yani wewe waleta mambo yako wasema wataka khairi, lakini kumbe hupati nini? Hupati khairi, ni shari tupu. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume alayhi salatu wassalam, hadathana anna qauman yaqrauna alquran, ametuhadithia na kutufahamisha ya kwamba kuna watu watasoma Qur'ani, la yujawizu taraqihim, haivuki kwenye nini? Kwenye koo zao. Maksudio yake bimaana wanaisoma Qur'ani, si kwamba hawaisomi, lakini hawaielewi maana yake. Si kwamba hawasomi Qur'ani kama vile leo unakuta Muislamu labda hasomi Qur'ani, huenda Ramadhani imeingia mpaka leo mpaka yamalizika, mtu hajashika nini, shika masahaf kusoma. Asema la, qaumun yaqrauna alquran, wanasoma Qur'an, lakini Qur'ani hiyo la yujawizu taraqihim, yani haivuki kwenye koo zao, bimaana hawaielewi maana yake. Wa aimullah ma adri la'alla aktharuhum minkum. Na yani akaongea maneno ambayo kwamba ya kusikitika na kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, sema sijui, huenda wengi wa watu hawa waliotajwa na mtume ni katika nyinyi sallallahu alaihi wasallam. Yani huenda katika watu waliotajwa kwamba wanasoma Qur'ani na Qur'ani haifiki kwenye koo yao, maana hawaielewi maana yake, huenda ni katika nyinyi mliokaa hapa mnafanya mambo kama haya. Thumma tawalla anhum, kisha akawacha akaenda zake. Faqala Amr ibn Salama, asema Amr ibn Salama, raaina ammata ulaika alhilaq, tuliona wingi wa waliokuwa kwenye kikao kama kile, yuta'inunana yawma an-nahrawani ma al-khawarij, asema wakawa ni wenye kutupiga vita, yani wamesimama na grupu la makhawari siku ya maarakatu an-Nahrawan, ambayo maaraka iliyojiri baina fia ya makhawarij na imam wa ahli sunna wal jamaa wakati kama ule. Bimaana angalia firasa ya nani? Firasa ya Abdullah ibn Mas'ud. Hakusema fulani na fulani upo, lakini asema huenda wingi wenu mliotajwa ya kwamba watu wanasoma Qur'ani lakini haifiki kwenye koo ni kati ni miongoni mwenu nyinyi. Kisha Amr ibn Salama asema tuliwaona ammata ulaika alhilaq yuta'inunana yawma an-nahrawani ma al-khawarij sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika khatari. Mfano leo naona watu wanatumia tasbih, vigongo hutengenezwa au vidude, mtu yuko busy asabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwambia kutumia tasbihi ni bid'a, msabihi sunna, msabihi na nini? Na vidole. Bal vidole Mtume alayhi salatu wasalam asema vitakuja يوم القiyama vikushuhudie. Sasa tasbihi itakushuhudia? Naam, hakuna riwaya sema tasbihi au kishika vidude wasabihi Allah, naam, utakuwa vitautolea ushahidi. La, al-asabi' يوم القiyama. Na leo imetatawur bid'a hii mpaka imeletwa kuna vidude sasa va beti ta au vingine va chuma ili kurahisisha yule ambaye ni mwenye kuhesabu. Alhasil, sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam itaendelea kubaki ya kwamba kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasabihi Allah kwa nini? Kwa mikono yao, kwa kutumia vidole vao, wala si kutumia tasbihi na vitu mbalimbali. Waqala Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Amr asema, na riwaya hii imepokewa na Ibn Battah fi al-Ibana, mabtudi'at bid'atan, hakujazushwa bid'a yoyote, illa izdadat madiyan, isipokuwa bid'a kama ile huwa ni kufanya nini? Yenye kuongezeka. Mfano leo unaweza wewe ukaanza au ukaanzisha jambo mkao wawili au watatu, kisha likaanza kufanya nini? Likaanza kukua kukua, kuendelea kupanuka panuka, Wazi, mpaka watu wakakithiri kufanya jambo kama lile zaidi, wakalikimbilia kuliko nini? Kuliko sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mfano utaona katika sherehe kadhaa watu hutumia nini? Vigoma, piga zamuni na vitu vinginevyo. Zamuni kwani ilipoanza ilianza vipi? Si watu wote wameanza zamuni, lakini utakuta madrasa akina nani wameanza zamuni, kisha ikawa nini? Ikakuwa, wale wakakopi, wale wakakopi, wale wakakopi, mpaka ulimwengu mzima kila unapokwenda si tarehe mwezi mosi ya Muharram watu watoka, wanawake ni wanaume, wakatika viuno njiani. Hakadha albid'a, hivyo ndivyo bid'a inavyoenea. Leo tizama katika CD zinazouzwa za anashid, utakuta anashid kama hizi, utakuta mwanamke mtu mzima, yani mwanamke ashabale, huku anacheza na kukatika kiuno, ulimwengu mzima unamuona. Binti amefikisha miaka 15, 16 mpaka 18, yani wamuona tayari huyu kishabaleghe na kisauti chake na huku yuacheza yughani, anaona ya kwamba yuko katika jambo la kheri na ni katika mambo ya ibada. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hivyo bid'a inaanza polepole. Mabtudiat bid'atan illa izdadat mudyan wala nuzi'at sunnatan illa izdadat haraba. Na sunna haiondolewi, yani haiondoki sunna ila watu huzidi kufanya nini? Kuikimbia. Leo sunna nyingi zimetoweka. Kwa nini? Kwa sababu bid'a zimekuwa nyingi, mpaka yule mwenye kufanya sunna anaonekana anafanya bid'a, na yule mwenye kufanya bid'a aonekana anafanya nini? Anafanya sunna. Sallallahu alaihi wasallam. Yani haki imekuwa ni batil na batil ndio imekuwa ni haki. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmu' al-Fatawa, falbid'a takunu fi awwaliha shibran, yani bid'a mwanzo wake huwa ni nini? Ni shibiri, subiri ni hivi, yani huanza pole kidogo sana. Takunu fi awwaliha shibran thumma takthur, thumma ikawa ni yenye kukithiri fil atba'i, ikafuatwa na wafuasi wengi sana, watu wakaanza kuifuata, tasiru adhra'an, mpaka ikawa nini? Ikawa ni mikono, yani dhira na adhra na mikono mingi, wa amyalan wa farasikh, yani hukua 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 mpaka ile bid'a ikapanuka, ikawa ni bid'a ambayo kwamba ni kubwa. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hivyo bid'a huwa inaanza kitu kidogo sana, kisha yapanuka yapanuka yapanuka. Na katika hatari ya bid'a tumesema ya kwamba bid'a inapoanza ikiwa ni ndogo, yule ambaye kwamba anaiona au anafanya jambo kama lile kwake yeye anaona ndiyo kheri kubwa. Kwa hivyo ikiwa anaona ni kheri, afanya nini? Ajitahidi kuieneza na kuifundisha na kujitolelea kwa aina yoyote, kwa nguvu na mali. Kwa nini? Kwake yeye anaona ni kheri. Thumma ba'da dhalika nasallallahu alaihi wasallam, ile bid'a inapoteza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala leo hatuwezi tukaanza kuhesabu moja hadi nyingine, kwa sababu bid'a zimekuwa ni nyingi. Bid'a katika sala, bid'a kwenye adhan, bid'a kwenye dua, bid'a wakati wa mazishi, bid'a yani kila mahali utakuta kuna mambo yametengenezwa, yameongezwa. Kuna watu wakati watu wanapozika au akifiliwa mpaka kuchinjwe nyombe mzima, siku ya tatu au siku ile ile au siku ya saba, nyombe achinjwa nyama, utafikiri kuna sherehe fulani. Sasa watu wamefiliwa huku washerekea kuchinja. Yani mtu ana msiba mara mbili, ana msiba wa kufiwa na ana msiba kwamba lazima agharimike, atafute 30,000 40 mpaka 70,000. 70,000 kuna mahali nyombe yanauzwa mpaka 70,000 na mpaka 100,000. Wale nini atafuta kumchinjia yule aliyempoteza kwenye uhayati wake. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni kuonesha hatari ya bid'a. Na bid'a kwa hakikatan, yule ambaye ni mtu mwenye kuleta bid'a huwa ni mtu ambaye anageuka geuka, kathratu talawun. Mtu wa bid'a huwa habaki na sifa moja, lakini huwa anakuwa ni mwenye kubadilika kubadilika, na huwa ni haraka sana Kuendelea na kupotea wala hathubutu kwa hali moja. Leo utamwona yuko na bid'a hii, kesho ana bid'a nyingine, kesho kutwa ana bid'a nyingine. Yani hawezi ukamkuta kwa hali ni moja. Lidhalika utamkuta mathalan leo alikuwa ni tariq Shadhilia, mara kesho ni Rifai, mara Qadiri, mara sijui nani, mara Naqshbandi, Dandarawi, mara sijui hivi. Kila au huchanganya mix. Akiona hawa wanafanya hivi anaishikilia, kesho anakwenda vingine, kesho kutwa vingine, yatalawan, nasallallahu alaihi wasallam. Wale yuko kama yule hayawani, yule mdudu yule ambaye kwamba hugeuka alhirba, warabu msa hirba, kinyonga yani, wazi yatalawan, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bid'a pamoja na hatari ya bid'a, lakini bid'a huwa haianzi kubwa, kwa sababu mara nyingi sheitan akishawaletea watu bid'a, ikiwa ataianza kwa sura ambayo itakuwa ni kubwa na ni dhahir, watu watafanya nini? Wataepuka, sio? Maanake utaona kwamba hii ni hatari, lakini inakuja polepole, inakuwa kisha inaanza kufunguka, na inafunguka inafunguka. Zayyana lahum shaitanu a'malahum faraahu hasana, wapambia shaitani mambo yao kisha wakayaona ni mazuri. Nini hukumu ya kukaa na mtu mubtadi? Nafikiri mwanzo kama tukumbuka tumezungumzia dhawabit ya bid'a na lipi ambalo la kufanya yule mtu awe ni mubtadi. Sasa je, hukumu gani ya mtu kukaa au kutembea au kuishi na mtu ambaye ni mubtadi? Annahyu anil julus ma ahli albid'a la yajuz, haifai kukaa na kuendelea kuishi na mtu wa bid'a ambaye kwamba bid'a yeye ni mubtadi, kisha analingania nini? Anailingania ile bid'a yake. Hii ni katika mtu anaweza kuwa ni mubtadi, lakini bid'a yake yeye mwenyewe kumbe maskini jahil, na yeye ni mjinga, afuata, yani watu waenda naye aenda, yeye yumo yumo, yani ni kipofu maskini. Lakini anapokuwa yeye ni mubtadi wa huwa yad'u ila bid'atihi, na mwenyewe pia analingania bid'a yake, au anajua kwamba hili jambo ni bid'a, watakiwa wewe utahadhari na ujiepushe na mtu kama yule. Allah anasema katika surati An-Nisa, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'hum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Na katika aya ambazo zilizoteremshwa, an idha sami'tum ayati llah, ya kwamba mnaposikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yukfaru biha, za kufuriwa, yani mtu akanusha amri za Allah subhanahu wa ta'ala au akufuru amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wayustahza'u biha, au zinafanyiwa istihza, mtu anakejeli aya za Allah subhanahu wa ta'ala, fala taq'udu mahum, musikae pamoja nao. Waweza sikia mtu akizungumziwa sunna akamwambia, sunna gani bana, uchafu mtupu, nyie hamjui sunna isipokuwa ni kuvaa vikanzu vikuti wale na kuweka madevu wale au kadhaa wa kadhaa, yani akejeli au wayustahzau bihi, ni istihza. Na istihza ni katika mambo yenye kumtoa mtu kwenye nini? Kwenye dini. Man istahza bi shay'in min dini rasul au thawabihi au iqabihi kafar, atakayefanya istihza na dini aliyokuja na Mtume alayhi salatu wassalam, huyu amekuwa ni kafir. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Wayustahza'u biha, jukumu lako fanya nini? Fala taq'udu ma'ahum, musikae pamoja na watu kama wale, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo yale waende kwenye mazungumzo mengine, kwa sababu utakapoendelea kukaa innakum idhan mithluhum, wewe utakuwa ni kama wao. Lidhalika ukiangalia ile aya qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, aliyeongea ni watu wangapi? Ni mtu mmoja aliyesema ya kwamba sikuona watu ambao kwamba arghabu butuna, wanapenda matumbo yao, wala akdhabu alsuna, wala ni warongo wanapozungumza, wala ajbana inda liqa, wala watu ambao ni waoga wanapopambana na makufar. Naam, akiwakusudia nani? Mtume na masahaba. Asema sikuona watu waoga Warongo wenye kupenda matumbo yao, wanaopenda kula kuliko mtume na masahaba. Aliongea ni mtu mmoja. Lakini aya iliposhuka Allah asema nini? Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un. Kwa nini? Yani kuonesha hata yule ambaye aliyekaa akafanya nini? Naam, aliyekaa akasikia wala hakuwa ni mwenye kukanya au kumkataza. Qul abillahi, bimaana ukikaa kwenye mtu ambaye yakejeli Qur'an au akejeli sunna, kisha wewe ukae na huku wafurahi au umenyamaza hukuondoka wala hukumkataza, kufuru ile pia inakuingia na wewe pia. Kufuru ile pia nawe inakuingia, kwa sababu inamaanisha umeridhia na yale maneno ambayo kwamba yule anayezungumza. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru, msilete udhri, qad kafartum ba'da imanikum. Kadhalika Allah sema fi surati al-An'am, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Utakapoona wale watu ambao yakhuduna fi ayatina, wanazungumzia kwa ubaya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikejeli na kufanyia istihza, fa'arid anhum, fa'arid anhum, yani wakimbie na uwachukie, usikae nao ukaanza kufurahi yale ambayo kwamba wanaoyazungumza. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, uwakataze au uwakimbie uwakanye mpaka wabadilishe mazungumzo yale wawe na mazungumzo mengine. Na ukiendelea basi utakuwa wewe ni katika watu madhalim. Fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin. Kadhalika ilipokewa hadithi na Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu sema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu fawallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'min fayattabi'uhu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat au lima yab'athu bihi min ash-shubuhat. Hadithi imepokewa na Imamu Ahmad wa Abu Dauda na imesahihisha na Albani rahimahullah fil Jami'. Asema yoyote atakayemsikiza Dajjal, amemsikia Dajjal, falyan'a anhu ay falyabta'id anhu, yani ikiwa Allah amekupa uhai ukaishi mpaka Dajjal amefika ukamsikia, basi kimbia, usikae ukasema wacha mimi nikafanya nini nikamsikize. Yani wewe wasikia mtu wa bid'a anatoa muhadhara au anatoa darsa, kwambia lakini kuna mambo ambayo kuna mazuri anazungumza, kuna yako ya faida nitayachukua ya faida. La, kutokamana na ufahamu huu ambao ufanye nini? Falyan'a anhu, mkimbie. Kwa nini? Fa wallahi, mtume kisha akaapa kwa jina la Allah, inna ar-rajula, hakika mtu la yatihi, yani ataweza kumwendea akakaa amsikilize, wa huwa yahsibu annahu mu'min, yeye ajidhania kwamba yeye ni nani? Ni mu'min, yani yeye hatopotea, yeye hana wasiwasi, mimi niko sawa bana, imani yangu iko rasikh. Fayattabi'u, kisha mwishowe awe ni mwenye kumfuata, mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat, kutokamana na zile shubha atakazoziteremsha, atakazokuja nazo. Yani atakuletea mambo mpaka wewe mwenyewe ukawa ni mwenye kuchanganyikiwa, ukamwamini, ukamwona huyu afaa, hafaa kufuatwa, au lima yab'athu bihi min ash-shubuhat. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam, maksudi ya maneno haya ni kwamba akutahadharisha usijinike thika na iman rasikh juu ya kumsikiliza nani? Kumsikiliza Dajjal. Na kila mtu ambaye ni mubtadi na analingania kwenda kwenye bid'a, huyu pia ni nani? Dajjal. Maana Dajjal katika sifa zake ni kadhab, mrongo, ni mtu muongo. Hivyo kila muongo ni Dajjal, Dajjal min ad-dajajila, ni Dajjal, ni katika madajjalin. Kadhalika ilipokewa na Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, riwaya Imam Ahmad, عن النبي صلى الله عليه وسلم سيما المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Yani mtu Muislamu ataishi kwenye dini ya yule sahibi yake. Yani wewe ikiwa sahibi yako ni mtu multazim mutamassik, na wewe pia utakuwa katika nini? Katika iltizam, maana unavutiwa na yale mazuri ambayo anayoyafanya. Lakini kinyume, ikiwa wewe rafiki yako ni mtu mbaya, la shaka na wewe mara nyingi utakuwa nini? Utakuwa ni mbaya. Anil mar'i la yus'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Yani mtu haulizwi.
Ukitaka kujua mtu tabia zake usimuulize, atakwambia? Hawezi kukwambia, lakini mtazame nani ambaye asuhubiana naye. Sal an qarini. Kwa nini? Fakullu qarinin bilmuqarini yaqtadi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam asema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum, mtu atizame achague man yukhalil, ni nani ambaye anayetaka kuwa kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Waqala Abu Qilaba, kadhalika Abu Qilaba sema la tujalisu ahla al-ahwa, musikae na watu wa bid'a. La tujalisu ahla al-ahwa, musikae na watu wa hawa ya nafsi. Naam, wala tujadiluhum, wala musijadiliane nao. Yani wasikia mtu ambaye ni mtu wa bid'a, wewe ukaenda ukataka kufanya nini? Kufanya mjadala. Wewe mfikishie ujumbe, ikiwa ni kitabu, ikiwa ni ilmu Allah aliyokupa, khalas wale. Na ikiwa itabidi wewe una maarifa ya kutosha kujadiliana naye, naam, jadiliana naye billati hiya ahsan. Ikiwa umeona ashindana, afanye nini? Mwache. Wale, mwache. Lakini si kwamba wewe maarifa yako ni machache wataka kwenda kushindana na mtu wa bid'a. Ona mtu ataka kushindana na Shia mathalan, au Shia ithna ashari au Shia kadha, maalumati yako ni mafupi, ni machache, wataka kushindana na mtu kama yule ambaye kwamba ana hawa, aweza akakuletea shubha. Ndio ukiangalia katika da'wa yao, wao wanaanza nini? Da'wa ya kuwapenda ahli baiti Rasulillah. Sasa wewe ukishaambiwa kwamba wewe umpende au wapende ahli baiti Rasulillah, utakataa? Huwezi kukataa. Lakini min waraihim hijab, wao nyuma ya pazia yani. Mashia wale au makufari nyuma ya pazia, wao nyuma ya pazia wana malengo mengine, si ahli baiti Rasulillah. Nahnu maashara ahli sunna wal jamaa nuhibbu ahli baiti Rasulillah. Katika usul aqaid zetu ni kuwapenda nini? Ahli baiti wa Mtume. Kwa hivyo yeye atakuanzia ahli baiti Rasulillah, lakini wewe wasema wapenda ahli baiti Rasulillah, mbona watukana wake za Mtume? Na wake za Mtume ni katika ahli nini? Ahli bait. Na wake za Mtume ni katika ahli baiti Rasulillah. Sasa wewe vipi? Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira, wale ili awaondolee ar-rijs, uchafu, enyi ahli bait, ambapo aya ilikuwa inawazungumzia nini? Siyaqi al-aya inawazungumzia wake za Mtume, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salat wa atina az-zakat wa ati'na Allah wa rasulahu inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Kwa hivyo wala tujadilu ahla al-ahwa, msishindane na watu wa hawa. Kwa nini? Fa inni la amanu, mimi sina imani au nakhofia an yaghmisukum fi dalalatihim, wasije wakawazamisha kwenye nini? Kwenye upotofu wao. Au yulabisu alaikum, au wawafanyie talbis, wawafanyie talbis, yani wawavishie katika mazungumzo yao, wawapambie zile bid'a zao batil kwenye mambo yenu, mukaacha yale ambayo kwamba ma kuntum taarifun, mukaacha yale ambayo kwamba nyinyi mlikuwa mkiyajua. Kadhalika sema Hisham, kana al-Hasan wa Muhammad, kana al-Hasan Hasan al-Basri na Muhammad ibn Sirin yaqulan la tujalisu ashab al-ahwa, musikae pamoja na watu wa hawa, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao, wala tasma'u minhum, wala musiwe ni wenye kuwasikiliza. La tujalisu ashab al-ahwa, musikae na watu wa hawa, watu wa bid'a, wala tujadiluhum, wala musijadiliane nao, wala tasma'u minhum, wala musiwasikize wanaoyazungumza. Kwa nini? Kwa sababu wataweza kuwapotosha na kuwatoa kwenye haki kile kidogo ambacho mnachojua, wakawavalishia batil. Kadhalika sema Mufdhil ibn Muhalhil, law kana sahibu albid'a idha julisat ilayhi yuhaddithuka bibid'atihi hadhirtuhu wa farirta minhu. Asema idha jalasta ilayhi, ikiwa mtu wa bid'a, ingelikuwa mtu wa bid'a unapokaa naye akakuongelesha bid'a yake ukawa ni mwenye kumkimbia, Naam, na ukachukua tahadhari kwake yeye. Walakinahu yuhadithuka bi ahadithi sunna fi buduwi majlisihi. Yani mtu wa bid'a kwanza kabisa anza nini? Anza kuzungumzia sunna, hadithi za Mtume. Sasa wewe ukaanza kusikia hadithi za Mtume utakimbia? Na hautokimbia. Lakini humo humo ndani atia nini? Atatia sumu yake ile. Ile sumu paka wewe unaipanya unapotaka kumshika wamtilia sumu moja kwa moja. Lazima umwekee chakula, sio? Alafu ile sumu ndio inakuwa tabi. Samaki kama nini utamwekea pale, alafu ndio unatia nini? Sumu ndani. Kwa sababu ukiweka sumu peke yake hatonusa, lazima isikie chakula ndo afanye nini. Kwa hivyo hivyo ndio mubtadi anavyofanya. Kwamba kwanza anakuanzia hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, aya za Qur'an, kisha wewe, kisha baadaye akaendelea na nini? Akaendelea na sumu yake akimimina, na sallallahu alaihi wasallam. Thumma yudkhil alayka bid'atahu, kisha akakuingizia bid'a yake. Fala'allaha tulzimu qalbak, huenda ikawa ni yenye kulazimisha, bimaana moyo wako ukashika. Famata takhruju min qalbi, na ikiwa tayari ile sumu ishakuingia, lini itatoka kwenye moyo wako? Hakuna. Yani shubha ikishakaa kwenye moyo kuondoka ni ngumu, kuondoka ni ngumu. Wakala Thabit ibn al-Ajlan, asema Thabit ibn al-Ajlan, adraktu Anas ibn Malik, huyu katika matabi'in, nilimkuta Anas ibn Malik wa ibn al-Musayyib, ibn al-Musayyib Sa'id ibn al-Musayyib, wa Hasan al-Basri na Sa'id ibn Jubair, wa Sha'bi na Ibrahim an-Nakhi, wa Ata ibn Abi Rabah, wa Taus wa Mujahid wa Abdullah ibn Abi Mulaika والزهري، زهري محمد بن مسلم بن شهاب الزهري، ومكحول والقاسم أبا عبد الرحمن، وعطاء الخراساني، نثابت البنان، والحكم بن عتيبة، وأيوب بن أبي أيوب السختياني، وحماد محمد بن سيرين، نعم، وأبا عمر وأبا عامر، وكان قد أدرك أبا بكر الصديق. أبا عامر alimkuta, maana katika matabi alimuona Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wa Yazid ar-Raqashi wa Suleiman ibn Musa, kulluhum. Hapa kuna masahaba na kuna nini? Kuna matabi'in. Kulluhum ya'muruni fil jamaa, wote wanatuamrisha sisi na kuniamrisha mimi tuwe nini? Tukusanyike pamoja kwenye sunna, fil jamaa. Lidhalika wanaitwa ahli sunna wal jamaa liannahum ijtama'u, wote wananiamrisha tuwe na umoja wa kushikamana na Qur'ani na Sunna. Wayanhauni an ashabil ahwa, na wote hawa walikuwa wananikataza juu ya kukaa na watu wa nini? Watu wa hawa. Yani nimewakuta masahaba na baadhi yao matabi'in, tena kibar tabi'in, wote wananiamrisha na kuninasihi nishikamane na sunna za Mtume na nijitahadhari na watu wa hawa. Wa an Sufyan ath-Thawri, na Sufyan ath-Thawri yasema قال من جالس صاحب بدعة لم يسلم من إحدى ثلاث, yeyote ambaye ni mwenye kukaa na mtu wa bid'a hasalimiki na moja kwa mambo matatu. Mwenye kukaa na mtu wa bid'a husalimiki na mambo moja kati ya mambo matatu, yani moja lazima litakufikia. Imma an yakuna fitnatan li ghairi, imma uwe ni fitna kwa mtu mwingine, yani utachukua pale kitu alafu kisha fanya nini? Utakwenda utapoteza mtu mwingine. Imma an yakuna fitnatan li ghairi wa imma an yaqa fi qalbihi shay'un fayazillu bihi fayudkhiluhu Allahu an-nar, wa imma ushike kitu ambacho katika mambo atakayozungumza mubtadi akae kwenye moyo wako, uende nayo uendelee nayo vile vile, mwisho wako nini? Allah akuingize kwenye moto wa jahannam. Wa imma an yaqul, au imma useme wallahi ma ubali ma takallam, mimi sitaki kujua bwana watakayo zungumza, ma ubali ma takallamu. Kwa nini? Kwa sababu mimi najiamini, wa inni wathiqun bi nafsi, mimi naiamini nafsi yangu, mimi sitaki kujua bwana, mimi nitakwenda nikasikize bwana. Si Athman Maalim yuko bwana, Athman Maalim na sahibu bid'ah, wala hilo halina khilaf, mubtadi' maarufu, tena analingania kwenda kwenye bid'ah yake. Wala si Athman Maalim bana anazungumza, nitakuwa namsikize bana, la ubali, sijali watakachokisema ya kwamba nimemsikiliza au nini.
Kwa sababu mimi ninajiamini nafsi yangu. Faman amina Allah ala dinihi turfat ainin sallabahu iyah, yoyote atakayejipa guarantee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na imani yake ya kwamba yeye dini yake iko salama, imesalimika, basi Allah hufanya nini? Huwa anamvua ile nini? Ile imani. Angalia, kuna zaidi ya mitume na hakuna zaidi ya mitume. Nabii Allah Ibrahim anamuomba Allah afanye nini? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe mbali na nini? Yeye na vizazi vyake asiabudu masanamu. Kwani wewe inaweza kukuingia kwenye akili ya kwamba nabii min anbiya illa yaabudu sanaman? Haiwezekani. Lakini ni kwa nini ataka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au hifadhi au linde moyo wake? Yani hakujipa dhamana 100% ya kwamba moyo wake utakuwa salama na bid'a. Kwa hivyo ndo anamuomba Allah aukinge moyo wake uhifadhike na bid'a. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika dua yake akisema, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini, ewe mwenye kugeuza nyoyo za watu, uthibitisha moyo wangu kwenye dini yako.